I want to make it very clear to the Kenyan people. We have sat in many meetings to plan the economy of our country. The truth of the matter is that when we took over, Kenya was in a very dire situation, in a terrible situation. Our debt levels were growing at an unprecedented rate. Our inflation, if you compare last year, it was around 13%. This year, it has come down, especially last month. Na ile kazi tulifanya ya kwanza ni kuchukua the economic foundation yetu kwanza kuiweka sambamba. And the reason we did this, for Kenya to progress, Kenya ilifika, lakini lazima kwanza ingekuwa stable. Kazi ya kustabilize economy ndio tuliona ikuwe ya kwanza. Na mimi nafurahia Wakenya wote kwa kuchagua rais ambaye they matched the personality with the work, kwa sababu yeye ametuongoza na nchi yetu imeweza kuwa stable. Wakati tulichukua serikali, nchi yetu ilikuwa pamoja na nchi kama Sri Lanka. Sri Lanka imeporomoka. Wakati tulichukua serikali, tulikuwa kama pamoja na nchi ya Zambia. Zambia sasa ilifika pahali ikashindwa kulipa madeni. Kenya yetu kwa hiyo wakati ilikuwa kama nchi ya Ghana. Nchi ya Ghana imeenda south. Na pia kwa hiyo wakati shilingi yetu ilikuwa pamoja na nchi zingine. Tumeona yes, it has lost a little bit, but some of the currencies of the world have lost even more. Hii shilingi yetu tumeweza kuiweka ingekuwa baya zaidi, lakini kwa uongozi wa rais wetu tumeweza kustabilize the shilling. It has lost, yes, but it has not lost at the same rate where we have seen other countries. Nchi kama Nigeria, the Nigerian naira has lost over 75% from January. So what I'm just trying to say, nchi yetu tulichukua kwanza kustabilize, na hiyo tumefanya, na pia tukifanya hayo tuliangalia maneno ya kupeleka uchumi mbele, sana sana ile inaitwa soft economy. One thing tuliona, a hungry nation is an angry nation. Tukaona ni vizuri tuangalie Wakenya kwanza kwa njia ya chakula, na tukaona sisi hatutapea maneno ya subsidy kwa chakula. Tukaona chakula inatoka shambani, tukaangalia bidhaa za ukulima. Ya kwanza tukatoa fertilizer from 7,000 ikakuja 3,500 na sasa tumeileta 2,500. Na kwa kufanya hayo, Kenya consumes 46 million bags of maize every year. But Kenya has been producing 40 million bags of maize every year. Kenya consumes 46 million bags, but we produce only 40 million bags. Tumekuwa na gap every year of 6 to 10 million bags ambayo tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo uongozi ya kuweka subsidy kwa inputs. Sasa Kenya tunatarajia this harvest ambayo tuko nayo sasa, we are going to harvest in one season over 45 million bags of maize. So tukiangalia Kenya, we will have enough maize to feed ourselves and also to sell to our neighbors. Pia tumeangalia maneno ya ukulima wa dairy, na ndio maana tumeondoa kodi katika ile bidhaa inatengeneza chakula za mifugo yetu. Pia tumeangalia wakulima kama wa cotton, tumewapea 17 tons of seeds ya kupata cotton, ndio tuendelee na kupea nguvu wakulima wetu. Na ndio maana nikiwa hapo mimi naunga mkono Mheshimiwa Nyakudi. Sisi tunashikilia wakulima. Sisi we are representatives of farmers, kwa sababu pia Kiharu tuko na wakulima, na tumesema yes, tunataka tulete bei ya unga chini, lakini kuleta bei ya unga chini cannot be at the expense of the profit of the farmer. Kama unga inateremuka, unga haitateremushwa na maneno ya mkulima kuambiwa auze mahindi yake bei ya chini. Yule mkulima alienda kwa shamba akalima, yeye alienda kwa shamba akalima kwa sababu alikuwa anaona biashara ya ukulima. So sisi tumesema na tumeweka pesa kwa budget, mahindi ya wakulima itanunuliwa na pesa ya juu, ndio mkulima aweke pesa kwa mfuko. Pia kwa hii budget na hiyo mwaka moja tumeweka 630 billion Kenya shillings, close to 30% of our budget inaenda kwa elimu. Kwa nini? Mheshimiwa wetu retired President Moi ambaye ametoka hapa hangekuwa rais kama hangesoma. Rais wetu William Samoei Ruto, Mungu amemjalia na kwa kupitia pia masomo. Vile najaribu kusema ni hivi, kutosanisha mtoto wa mwenye mapato ya chini na yule wa mwenye mapato ya juu, ile inafanya equalization ni masomo. Na ndio maana tumeweka ile fedha mingi sana ya bajeti yetu tumeweka katika elimu. And I want to assure all the parents of Kenya, katika hii mfumo tumeleta ya masomo ya universities and colleges, tumeweza kuweka formula ambayo ile fee ya juu zaidi mzazi analipa ni only 7%. Na kwa wale wamereport in our universities wako from first years, 45,000 students wataenda university na wasome na pesa yote ya tuition na masomo, 45,000 of them ni serikali italipa yote. Wale wanaenda katika TVET tumewekea fedha pia, kwa sababu tunataka to create a very stable working base in Kenya so that as Kenya grows, our young brothers and sisters can also take part in the growth of our economy. Sijui kama tunakubaliana hapo. Kitu kingine tumefanya kama serikali tukiongozwa na rais wetu, mnajua hawa wazazi wetu wakifika 70 years tunawasaidia kama serikali na cash transfer. Lakini the last time they were registered was in 2017 wakati wa kura. Sisi tumeingia, na hata kama hakuna kura inafanyika kwa sasa, tumefungua hiyo register na sasa tumeregister wazee wetu ndio wakuwa wanapata cash transfer. And kama serikali will be registering over 500,000 more ambao tutakuwa tunasaidia na cash transfer. Na pale Nairobi tumekubaliana kabla Ndindi Nyoro alipe mshahara yake, kabla Makilap alipe mshahara yake, hawa wazazi wetu wa over 70 years and above na wale severely disabled and orphans, tutakuwa kwanza tunawalipa fedha zao kabla sisi tupate mshahara every month. Na pia tunakarabati formula ya kulipa cash transfer. Instead of hawa wazazi wetu wanaenda kuqueue katika bank, tutakuwa tunawatumia pesa kwa M-Pesa, wanatolea nyumbani ile inawakaribia. So tuko na mipango mingi. Hizi barabara kama hizi zimetajwa na mheshimiwa wetu MCA, na ile imetajwa pia na Makilap. Tumeweka 250 billion ya kujenga mabarabara zetu, kwa sababu tunataka tukamilishe zile zinaendelea, alafu tuanze hizi zingine sasa tukienda mbele. Iko mengi, lakini najua rais ameendelea kuyasema na mengi tunaielewa. Sasa mtaniruhusu niseme tu machache ya nchi ndio tuende kwa harambee. Ya kwanza, mimi nataka nikubaliane na hawa viongozi wote. Kenya has a leadership that is very able and a leadership that is very dedicated. And in that regard, I want to make it very clear, and especially to the opposition, our government has no intention of privatizing Kenya Ports. Sisi kama serikali yetu tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, Ndio tumeweza kukarabati port na njia ya kurudisha biashara mingi pale Mombasa. Nia yetu sio ile inaibwa pale na watu ya opposition. Sisi tunataka port iendelee kuwa kama asset ya nchi ya Kenya, and there is no intention to privatize it. Secondly, chama chetu cha UDA tumekuwa na mkutano jana na rais alisema vizuri sana, we are a democratic party and parties are institutions of governance. And for a country to be stable, accountability is very important. And accountability in every country and state is based on democracy. Sisi kama chama tungetaka tukuwe na as many members as possible, na pia tungeomba wengi wajiunge na sisi, lakini njia yetu sio ya kujipiga kifua, na ndio tunaongelesha hata wenzetu wale marafiki wako katika Kenya Kwanza, tunawaomba wakiona ni vyema sisi wote tuingie katika chama, ndio tujenge ikiwa chama moja ambayo ni strong. But we are doing it respectively, lakini Kenya tunakubaliana is a multi-party democracy. Sisi tunatafuta space na wengine, lakini njia yetu ni persuasion. Na katika hayo, chama ni wale tunaongoza, chama sio viongozi. Na ndio tumesema tutakuwa na uchaguzi. Uchaguzi ni kusema kama wewe uko na cheo ya chama, cheo utapewa na wananchi. The only assurance we are having to all the Kenyan people is that the elections, we will do our best to get the right outcome, and the right outcome is gotten through the right process. And our process will be that which is free and fair to give every Kenyan an opportunity to be a leader in our party. Na tunataka tutoke kwa hiyo mfumo ambayo chama inatumika tu kwa wakati wa uchaguzi. Tunataka chama cha ideology, chama that transcends 5 years, a party that goes beyond 5 years, so that we have continuity in our policies.